Bara imeendelea leo kwa mechi mbili zilizopigwa katika miji ya Shinyanga na Mbeya, kukishuhudiwa timu wenyeji zikiibuka na ushindi katika michezo hiyo. Mkoani Shinyanga, katika uwanja wa Mwadui Complex wilayani Kishapu, wenyeji Mwadui FC wameibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Kagera Sugar ya mjini Bukoba. Kagera Sugar iliyokuwa imetangulia kwa goli moja ilijikuta ikikubali wapinzani wao kusawazisha na hatimaye kufungwa kwa magoli mawili yaliyofungwa na wachezaji Awad Juma na Razak Halfani. Ushindi huu kwa Mwadui unakuwa ni watatu tangu kuanza kwa mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wakishinda katika mechi dhidi ya Toto Africans kwa bao 1-0, wakashinda tena na Mbao FC kwa bao 1-0, ambapo kwa sasa inafikisha pointi 22. Katika mechi nyingine iliyofanyika mjini Mbeya katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine, Mbeya City inapata ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Mbao FC ya Mwanza. Magoli ya Mbeya City ambayo imepata sare mfululizo katika mechi mbili zilizopita yamefungwa na wachezaji Zahoro Pazi, Rafael Alfa akifikisha magoli 4 msimu huu na Tito Okelo ambaye hilo linakuwa ni goli lake la nne kwa msimu huu. Kwa ushindi huo, Mbeya City sasa inafikisha pointi 24 kwenye msimamo wa ligi.